25 na 26.
Amina.
26 na 27. Kolosai 1 mstari wa 26 na 27 unasema, siri hiyo, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Amina.
Siri ipi?
Ndio.
Amen.
Amina.
Mungu hakuwahi kuonekana. Mungu hawakuwahi kumjua awaye yoyote, maana alikuwa katika roho. Mungu ni roho, na dunia yote mpaka wakati huo. Na ndio maana, kwa sababu hiyo siri ilifichwa ya Mungu ya kuto kumuona na kumjua, na ndio maana hiyo siri ilifichwa. Ndio maana Adamu, unajua sababu ya kuabudu miungu ni kumtafuta Mungu.
Mungu.
Ndio maana wengine wakasema mwezi ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Wengine wakasema nyota ni Mungu. Wengine wakasema jua ni Mungu.
Mungu.
Wengine wakasema ng'ombe, mlima.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Amen.
Miti.
Kwani mlima wetu Kilimanjaro unajua maana yake? Eh? Kilimanjaro. Yaani Wachaga wa huko waliofanya ule mlima ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Njalo ni Mungu. Kwa hiyo walifikiri ule kwa sababu ni mlima wa ajabu. Amen. Kwa hiyo watu walikuwa wakiona bahari ni Mungu. Jiwe limekaa la ajabu ajabu, Mungu. Kule nyumbani tulikotoka Moshi kule, nyumba ya Mungu. Unajua maana nyumba ya Mungu ni hivi. Lile eneo lilikuwa ni mbuga za wanyama. Waarabu waliokuwa wanajipita pita kutafuta pembe za ndovu. Haleluya. Sasa katika kupita pita wakakuta mahali pana kilima.
Amina. Amina.
Pana kilima kimekaa vizuri, yani hakuna nyasi, kama vile panafagiliwa, pamekaa safi kabisa. Wakasema kiti cha Mungu. Wakaenda wakakuta mahali kuna pango, yani kama nyumba ilivyo. Wakasema nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Nyumba ya Mungu, kabla ya maji hayaja kuwepo. Haleluya.
Amina.
Halafu bahati nzuri hicho kijiji kikapata mwenyekiti akawa anaitwa Malaika.
Kweli.
Unaona maajabu haya kwamba lile eneo sasa, eneo la kile kijiji sasa wakakiita kiti cha Mungu, na kile kiti amekalia malaika. Haleluya. Alafu kuna pango inaitwa nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Ndio lile bwawa likapewa jina hilo, maana ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na yote haya kwa sababu Mungu alijificha
Kwa wanadamu.
toka kwa Adamu, alimwambia hutaniona uso wangu tena. Sasa yule ambaye ulimwengu wote unamtafuta, ambaye ni Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Kristo.
Amina.
Ni Kristo.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Sasa Kristo alipokuja katika mwili, ulimwengu walimuona kama mwanadamu tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana Yesu anasema hakuna mtu amjuaye Baba ila,
Mwana.
Mwana.
na hakuna amjuaye Mwana ila na Mwana apendaye kumfunulia.
Baba.
Kwa hiyo kwamba hivi ili tumjue Mungu sasa lazima tuje kwa Kristo. Sasa Kristo ndiye atatuambia Mungu ni nani.
Amina.
Amen.
Ndio.
Amen. Sasa watu ambao hawajamkubali Kristo, hawampokee Kristo, hawamjui Kristo, hawamwamini Kristo, hao usitegemee wana Mungu. Siri kwao itakuwa imefanywaje? Imefichwa. Hapa Kolosai anasema siri hiyo iliyofichwa tangu vizazi vyote.
Imefunuliwa.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Si ndio? Si ndio? 26 anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Amina. Ndio. Sasa. Amina.
Watakatifu wake ni watu gani?
Sisi.
Amen.
Amina.
Kanisa, watu waliomwamini Yesu, hao ndio wamefunuliwa kujua kwamba ile siri iliyofichwa kule, sisi leo ndio tunafunuliwa kujua Mungu ni nani.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hata kama unakuja kanisani, kama hujui Mungu ni nani, hata ibada yako itakuwa ni bure. Hey, itakuwa ni bure, kwa sababu utatoa sadaka unamtolea Mungu gani? Utaimba unamwimbia Mungu gani? Utaomba utamwomba Mungu gani? Na ndio maana leo tunaambiwa kila tunachoomba tuombe yote kwa jina la nani? Kwa nini? Ndio hujui hapo? Ndio Mungu. Haleluya, ndiye Mungu.
Amen. Amina.
Nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo sisi tunaabudu, tumeketi mahali pa siri pake aliye juu, tunajua siri.
Ndio.
Amen, haleluya.
Amina.
Tunajua siri ya Mungu, tunajua neno, tunajua imani, tunajua ibada.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, tunajua kuomba.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi hatuabudu tusichokijua, tunaabudu tukijuacho.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hili si kanisa la wana wa miungu, hili kanisa la wana wa Mungu aliye juu, la wana wa Mungu aliye hai, la wale wamchao Bwana, la wale ambao wana siri za Bwana.
Ndio, ndio, ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka, watakatifu ni watu waliosamehewa dhambi, ni watu waliojitenga na dhambi, ni watu waliozaliwa mara ya pili, ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu, ni watu ambao wana jina la Yesu.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ni watu wanamjua Mungu.
Amen.
Mtume Paulo anafundisha, anasema kwamba wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ndani ya nani? Ya Kristo, ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa zile hekima na maarifa, zile hazina zote zimefichwa, wanafunuliwa wale waliompokea, watakatifu wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndiyo maana tunajua nini tabia ya utakatifu, nini maana ya utakatifu, mtakatifu ni nani? Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mnataka kujua? Mnataka kujua kwamba Kristo ndiye Mungu?
Ndio.
Mnataka kujua?
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana katika Yesu huyo tunatumia jina lake. Katika jina la Yesu tunayo mamlaka juu ya wakuu wa giza, tunayo mamlaka juu ya wachawi, tunayo mamlaka juu ya mapepo yote, tunayo mamlaka juu ya wakuu wa anga, tunayo mamlaka juu ya wafalme waweza wa anga, tunayo mamlaka juu ya Beelzebuli,
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Juu ya jini Bedui tunayo mamlaka.
Amen. Ndio.
Juu ya Jujuani tunayo mamlaka.
Amen.
Juu ya jini Angela tunayo mamlaka.
Ndio. Amina.
Juu ya kila jini Fedhuli tunayo mamlaka.
Ndio. Amen.
Juu ya jini Asininu tunayo mamlaka.
Ndio. Amina.
Juu ya jini Ashura tunayo mamlaka.
Ndio. Amina.
Juu ya jini Maimuna tunayo mamlaka.
Ndio. Amen.
Juu ya jini Sharifa tunayo mamlaka.
Ndio. Amina.
Juu ya jini Sifaninu tunayo mamlaka.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo majini yote duniani yako chini ya miguu yetu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ngoja nikwambie, huko kuzimu wanajua kwamba yako makanisa tunayaingia, lakini yako makanisa hatuwezi kuingia.
Oh. Ndio.
Hapa hawezi kuingia kwa jina la Yesu, maana sisi ni uzao wa Roho,
Amen. Amina. Ndio. Ndio.
hatuna jina mdomoni tu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wana jina la Yesu mdomoni tu, lakini si uzao, sio?
Amen. Ndio, ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ni kwamba hivi, ukiamini imani hii, ukiamini tukikubatiza kwa jina la Yesu, wewe una uhakika, wewe ni mwana halali, wewe ni mwana wa Mungu, wewe umeokoka.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Usipobatizwa kwa jina la Yesu, wewe hujaokoka, wewe sio mwana wa Mungu, hutamjua Mungu.
Amina. Ndio, ndio.
Hiyo siri ya Mungu itakuwa imefichwa.
Amina. Amen.
Na ndio maana sifa ya imani yetu inasimamia ukweli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa hapendwi mtu, anapendwa Yesu.
Amen. Amen.
Kama na wewe unampenda Yesu, basi na wewe utakuwa mmoja wetu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Thank you, Lord.
Shetani akae mbali na wewe.
Amina.
Yako makanisa shetani haogopi. Amen. Ni majumba yake, ni uzao wake.
Amina. Amen.
Haleluya,
Amina.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haya, tunataka kujua, eh? Unataka kujua Efeso 3, Efeso mstari wa 3 anzia 2, Efeso 3 anzia 2 mpaka 6.
Ndio.
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa.
Hiyo. Amina.
Unajua uwakili? Wakili ni mtu gani? Wakili ni mtu anayetunza siri.
Amina.
Amen. Ni mtu mwenye siri za sheria.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa nini watu ukiwa na kesi unamtafuta wakili? Kwa sababu yeye anazijua sheria. Anazijua siri za kisheria.
Ndio, ndio.
Sasa wewe hujui na unamtafuta. Na ndio maana hata hapa mimi nilipo, mimi ni wakili wa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akitaka kujua habari za Yesu aje kwangu.
Ndio.
Na ndio maana mimi nakufundisha uzijue hizo siri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Nina siri za Yesu. Nina siri za kiti cha enzi.
Amina.
Nina siri za ufalme.
Amen.
Nina siri za Bwana. Nina siri za imani. Nina siri za wokovu. Nina siri. Haleluya. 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 Na ndiyo maana mimi naweza nikakufundisha, nikakutofautisha kati ya imani ile na imani hii, kati ya ibada zile na ibada hii, kati ya Mungu yule na Mungu huyu, kati ya jina lile na jina letu.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya. Kati ya kanisa lao na kanisa letu, kati ya askofu wao na askofu wetu. Haleluya.
Amen.
Hatufanani. Tuna Bwana, haleluya.
Tunafanana kwa vyeo. Wataitwa wachungaji lakini hawafanani na mimi. Wataitwa askofu lakini hawafanani na mimi. Hapa ni maji marefu. Haleluya! Sisi hatuna mapokeo ya dunia, hatuna mapokeo ya wanadamu. Tunasikiliza hapa panasema, amen. Sikiliza hapa panasema mstari wa 3 au nianzie 2 tena.
Amina.
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa na alijulishwa siri hiyo.
Amina.
Unaona, ambayo tumesoma Kolosai, siri hiyo ni nani?
Amen.
Siri hiyo ni nani?
Kristo.
Kwani Paulo kabla hajafunuliwa alimtambua Kristo kuwa ni nani?
Kristo.
Si alimwona ni mtu tu?
Ndio, ndio.
Si alimwona mtu jambazi tu?
Amen.
Alimwona mtu jeuri tu?
Ndio.
Alimwona mtu ambaye anakuja kuleta desturi sio ya kwao, analeta mafundisho sio elimu yao, si ndio?
Amina.
Alidharauliwa. Kristo alidharauliwa kwa Paulo. Kristo hakupata heshima kwa Paulo. Kristo hakupata nafasi kwa Paulo. Lakini anasema kwamba akaja akafanywaje?
Ndio.
Akafunuliwa hiyo siri.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anasema kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache, kwa hayo myasoma mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho.
Amina. Ndio. Amen.
Ya kwamba katika roho, si katika mwili, si katika vyuo vya Biblia, katika roho.
Ndio, ndio. Amina.
Kuna watu wanasoma vyuo vya Biblia, lakini vyuo vya Biblia anafundisha mtu ambaye hana ukweli wa Mungu, hana siri ya Mungu, anafundisha uongo.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana wanasoma kwa kusoma, hawajui chochote.
Ndio. Ndio.
Wakija mbele yetu elimu yao ni bure. Wakija mbele yetu madarasa yao ni bure.
Ndio, ndio.
Wakija mbele yetu vyuo vyao ni bure.
Bure. Bure.
Wakija mbele yetu wanauliza, wewe umesomea wapi?
Bure.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi mafunzo yetu si ya kwenye vyuo. Sisi mafunzo yetu ni ya juu.
Amen. Ya juu.
Sisi mafunzo yetu ni ya juu.
Ndio. Ya juu.
Ya Kristo ni ya juu.
Yes.
Elimu ya Kristo ni ya juu.
Wa juu. Ndio.
Ukitafuta elimu ya Kristo kwenye madarasa utaipata.
Amen.
Ukitafuta elimu ya Kristo kwenye vyuo utaipata.
Upati mo.
Haleluya!
Amen.
Mpaka Roho wa Kristo akufunulie.
Ndio, ndio.
Amen.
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 Sasa kama kuna mtu aliyefunuliwa huyo Roho wa Kristo akamfunulia, sasa ukifundishwa chini yake, ukijifunza chini yake, na wewe unaambukizwa ile roho, unaambukizwa ule ufunuo, unaambukizwa zile siri.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, chuo ni mahali popote mtu anapojifunza elimu. Kwani Yesu alijenga chuo?
Hapana.
Lakini Mafarisayo hawakujenga vyuo?
Walijenga.
Hawakujenga vyuo.
Walijenga.
Haleluya. Nikodemo aliulizwaje na Yesu? Akamwambia, wewe mtu mzima kabisa, mwalimu wa Torati, hujui mambo haya? Yaani mtu amesoma, Yesu anamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hutauona. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hataingia ufalme.
Amina.
Nikodemo msomi, mwalimu wa chuo, tena alikuwa ni mkuu wa chuo. Amen. Eti sasa mimi ni mzee niingie tumboni mwa mama, si ujinga huu?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ilitakiwa kama yeye ni mtu wa chuo anafundisha mambo ya Mungu, na Yesu kwa sababu anaeleza katika mambo ya Mungu, angefahamu katika roho kwamba Yesu anaongelea nini. Haleluya! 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 Bwana Yesu apewe sifa. Siri za Bwana zina hao wamchao. Wamchao. Mwambie jirani yako wamchao. Wamchao. Wamchao.
Mche Bwana utajua siri, utajua siri, utajua siri.
Mche Bwana utajua siri. Utajua siri. Utajua siri.
Usipomcha Bwana utajua siri, itafichwa, utakuwa umefichwa.
Bwana hautajua siri. Ndio. Amina.
Amina.
Sita inasema ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi ya ile wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ya Injili. Amina.
Sasa nakwambia Injili hiyo, Mtume Paulo anasema Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Hata leo Wakristo wengi, amen, hawako nyuma ya mafundisho na imani ya Paulo.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wengi leo wana mafundisho na imani ya Rumi kwa Papa. Papa ni mpinga Kristo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hafundishi ukweli, amepindua Injili, amegeuza maana ya wokovu. Ndio maana watu wake wote hawajui Mungu, hawajui neno, hawajui. Haleluya.
Amina.
Sema hawajui,
Hawajui.
Hawajui.
hawajui neno,
Hawajui neno.
Hawajui neno.
hawajui.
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 Ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata Paulo mwenyewe alikuwa mwabudu vizuri sana katika dini ya Mafarisayo, si ndio?
Ndiyo.
Amen.
Amina.
Haleluya. Na anakuambia katika kwa habari ya juhudi, na alikuwa Farisayo.
Amen.
Amen.
Ndio.
Amina.
Kwa kushika Torati.
Sauli.
Na alikuwa Farisayo wa Mafarisayo.
Amina.
Kwamba alishika Torati kweli kweli. Anakuambia kwa juhudi na aliliuzi kanisa. Kanisa gani?
La Yesu.
Kabla hajaokoka aliwaona wale ni wapuuzi tu.
Amina.
Maana kanisa la Yesu hapo mwanzoni, siku hizo za kina Paulo, walikuwa wanaitwa watu wa njia ile. Si Yesu alisema mimi ndimi njia? Kwa hiyo watu wake na wenyewe kama wanaitwa watu wa njia ile.
Ndiyo.
Njia ya nani? Ya yule mtu anaitwa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Baadaye Paulo alipokuja kuamini na yeye wakamfanya kwamba huyu ni kichwa cha Manazarayo.
Amina.
Mara wakati wote Paulo akihubiri kufundisha Yesu Kristo Mnazareti, Yesu Kristo Mnazareti. Kwa hiyo wakamfanya kwamba lile kundi analokuta wanaitwa Wanazarayo, lakini ni kweli sababu Biblia inasema ataitwa Mnazareti, sababu alizaliwa Nazareti.
Amina.
Amen.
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 Sasa Yesu akafuta hayo majina ya kuitwa watu wa njia ile, ya kuitwa watu wa Nazarayo. Sasa kwa kule Korinto sasa Matendo 11 ndio wakaitwa Wakristo.
Amina.
Amina.
Antiokia kule.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wakaitwa Wakristo kwamba, lakini kwenye Marko sura ya kwanza Yesu anawaambia kwamba mtaitwa Wakristo. Amen.
Amina.
Sasa wewe ni Mkristo gani mjui Mungu? Eh? Eh? Yaani wewe mfuasi uliye nyuma ya Yesu, alafu mjui Mungu. Eh? Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, ukimpata Yesu utajua Mungu, lakini utaijua ibada ya kweli, utajua ibada halali.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, uhalali wa ibada sio wingi wa watu. Uhalali wa ibada ni ile kweli ya Mungu ndani ya mtu, hata ukawa peke yako.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hiyo siri wapendwa, ambayo ya Mungu ambaye ndiye Kristo, hakuna vizazi vyote walifunuliwa, hawakujua. Twende kwa Waisraeli wenyewe, twende kwa Waisraeli wenyewe, Waisraeli wenyewe, Warumi sura ya 9. Waisraeli wenyewe, Tafuta Warumi sura ya 9.
Amina.
Warumi sura ya 9. Naanzia 1 mpaka 5. Warumi. Nasema kweli katika Kristo.
Amina.
Amen.
Katika Kristo unataka useme Zaburi ilisema, si ndio?
Kweli.
Ndio.
Asemaye kweli kwa moyo si ndio?
Wake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kwamba hivi mtu anatakiwa aseme kweli. Hata wewe kusema kweli kama hivi kweli. Hapa nasema kweli katika Kristo. Sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho. Unaona hapo? Kwamba Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Amen.
Amina.
Anadhihirisha ndani ya mtu aseme iliyo Maana anasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawatia katika kweli yote.
Kweli.
Hata kuna watu wanawakuta wakiomba kidogo, wakihubiri kidogo, anadhani ndo amejaa Roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amejaa Roho Mtakatifu, anapiga ubatizo kwa jina la Yesu. Amejaa Roho Mtakatifu, anapiga Yesu sio Mungu. Hata Roho Mtakatifu gani yuko ndani yake? Hakuna hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwani pepo halineni kwa lugha?
Linanena.
Sasa kwa kunena kwa lugha ndio mtu anamjua Mungu?
Hapana.
Kunena kwa, kwani hiyo lugha ni lugha gani? Hata Waisraeli pale walipookoka wa mitume walinena kwa lugha, mataifa watu walisikia walichoongea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani mtu akipanda pepo nyinyi hamsikii? Hamsikii? Haleluya.
Amina.
Sio kweli. Hapa nakwambia mstari wa pili ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Mtume Paulo huyo. Kwa nini? Anasema kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli. Unaona? Kwa hiyo Waisraeli sasa Paulo aliwafanya kwamba ni jamaa, ni ndugu katika mwili. Kwa hiyo anapata maumivu kwamba hivi kwamba na mimi singestahili kuwa Mwisraeli kwa sababu Waisraeli wenzangu, anasema mstari wa 4, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana. Ndio Waisraeli ndio walifanywa wana wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Taifa takatifu la nani?
La Mungu.
Dunia nzima Mungu alikuwa amelifunua katika Waisraeli. Mataifa mengine yote, ndio maana Biblia inasema miungu ya mataifa ni miti na mawe. Lakini kwa Waisraeli kulikuwa hakuna miti, kulikuwa hakuna mawe, kulikuwa hakuna maudongo, kulikuwa hakuna chochote. Ndio maana walipokuja kuirithi ile nchi aliwaambia wavunje madhabahu zote za miungu ya Wakanani, za miungu ya Wahivi, za miungu ya Waamori, za miungu ya Wayebusi, za miungu ya Wagirgashi. Wavunje ili ibaki madhabahu hii yenye jina hili, yenye Mungu huyu,
Moja. Moja.
Moja.
yenye ibada Bwana Yesu apewe sifa.
Moja. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio walipewa, walifanywa kuwa wana.
Amina.
Alafu na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake walipewa Waisraeli. Ndio maana kitabu cha Agano Jipya sio kitabu cha watu wote. Kitabu cha Agano Jipya, no, kitabu cha Agano la Kale. Agano la Kale ni special kwa Waisraeli peke yao. Amen.
Amina.
Kwa hata sisi tunapoenda kusoma kule kwamba tunakwenda kukopa kile ambacho Mungu alisema na wale hapo zamani. Lakini kanisa msingi wake sio torati. Kanisa ni Kristo ndio msingi. Maana Yesu ndiye alikuja kuweka agano jipya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa anakuambia, maandiko yanakuambia tano, ambao mababu ni wao, yaani Waisraeli, ambao mababu ni wao. Sawa? Haya, Ibrahim alitoka wapi?
Israel.
Si ndio?
Ndio.
Ndio chanzo cha kuita Waebrania. Waebrania chanzo chake ni Ibrahimu, maana Ibrahimu alitoka katika ukoo wa kina Ebla. Baba yake na Tera, baba wa Ibrahimu anaitwa Tera, alitoka katika kizazi cha mtu anaitwa Ebla ambaye alikaa kule Iraki. Amen.
Amina.
Na ndio maana alipohamishwa na kuletwa Kanaani, hasa kizazi cha Ibrahimu sasa, wale watoto wake Ibrahimu ndio wakaitwa na Ibrahimu mwenyewe ni Waebrania. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim, Isaka, Yakobo, Waisraeli, Musa, Samueli, Yoshua na manabii wengine wote walitoka Israeli. Amen. Ni kizazi cha ni uzao wa Ibrahimu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema mababu ni wao. Anakuambia na katika hao, eh?
Amina.
Na katika hao alitoka kwa jinsi ndiye aliye juu ya mambo, Mungu mwenye kuhimidiwa
Kristo ya mwili yote milele.
Walimuua, walimpiga. Kwa nini? Siri ilifanywaje?
Ilifichwa.
Ilifichwa kwao. Kwa sababu gani? Ya mwili. Kwa nini? Hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati huo kwamba huyu ndio Mungu. Kumbe Mungu alikuja kwao katika mwili. Kumbe yule Kristo ndio alikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kwa jinsi ya mwili akaitwa mwana, kwa jinsi ya roho alikuwa ni Bwana. Ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli.
Amina.
Sasa sio Mungu wa Yakobo tu, sio Mungu wa Ibrahimu tu, sio Mungu wa Isaka tu, sio Mungu wa Yakobo tu, sio Mungu wa Israeli tu.
Amina.
Sasa ni Mungu wa dunia Haleluya.
yote wenye mwili. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona sasa ile siri ya Kolosai inasema siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye tangu vizazi vyote ilifichwa, hakuna aliyewahi kumjua, hakuna aliyewahi kumuona. Hata katika Kristo tunamjua, tunamwona.
Ndio.
Amen.
Na mtu ambaye ana ibada halali na mtu ambaye ana siri za Mungu ni mtu aliyefunuliwa Kristo.
Ndio.
Kama hujafunuliwa Kristo ni nani? Hujamjui. Ndio maana aliwaambia, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona Baba.
Wewe wasemaje?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada ya kweli inatoka katika yeye.
Amina.
Imani ya kweli inatoka katika Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Roho wa kweli anatoka katika neno la kweli inatoka katika Kristo.
Ndio.
Kinyume cha, ndio maana Yesu akawachagua mitume.
Amina.
Amen.
Amen.
Waende wasambaze habari zake duniani Unaona?
kote.
Na mitume wanasemaje? Hakuna jina lingine tulilopewa damu chini ya mbingu.
Chini ya mbingu.
Tumepewa jina gani?
Yesu.
Roho wa nani?
Wa Yesu.
Imani ya nani?
Ya Yesu.
Mungu nani?
Yesu.
Tunampigia magoti nani?
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama unamwabudu huyo, amen, badilisha mwenendo wako.
Amina.
Amen.
Huyo Bwana ni mtakatifu.
Takatifu.
Amen.
Amina.
Huyu ni mwenye haki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakuna uongo ndani yake. Ndani yake ni kweli. Kwa hiyo lazima uwe mkweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unapokuwa katika Kristo, udhihirishe matendo ya kweli, udhihirishe ukweli, udhihirishe haki. Sio unatembea kama nyoka hivi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo tunafundishana kwa amani. Leo tunafundishana kwa upendo, kwa huruma. Leo tunavumiliana leo. Lakini Yesu atakapojidhihirisha mara ya pili. Amen. Haleluya.
Amina.
Ametupa nafasi sisi kukufundisha wewe. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Ameweka nafasi ya mimi nikuongoze wewe. Amenipa nafasi mimi ya kukusimamia wewe. Sasa yeye akija anakuja kuhukumu tu. Na kitu gani kinachofanya watu waingie makanisani? Eh? Au niseme hivi, kitu gani kinafanya watu waabudu? Unajua kinachosukuma watu kuabudu? Unajua? Wanaogopa kwenda wapi? Wanaogopa hukumu. Lakini kumwabudu Mungu, sikiliza, kwenda motoni sio kigezo cha kwanza. Kumwabudu Mungu ni kwamba hivi ni kumpenda, kwa sababu umefunuliwa siri yake. Ni kumpenda. Cha pili ni kutii. Amen.
Amina.
Cha tatu ni kuhofu, kuogopa. Ndio cha nne kinakuja nini? Hukumu.
Ndio.
Sasa kuna watu wanadhani kuingia kwenye majumba ya ibada watajitenga na hukumu, hali ambayo matendo yao yapo kinyume.
Kinyume.
Kinyume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama sikiliza, wamchao Mungu hapa duniani kweli, watu waliofunuliwa wanakuwa kama wajinga wajinga. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yako mambo kwenye jamii watakudharau kabisa kwa ajili ya wewe kujua ile siri ya Mungu. Uwe mtu wa tabia gani machoni pao. Kwa hiyo Paulo anawaambia hapa kwamba hawa Waisraeli pamoja na kwamba walipewa waliitwa kuwa wana wa Mungu na ule utukufu, yaani ile heshima, walipewa ibada, walipewa torati, walipewa maagano, walipewa ahadi, lakini pamoja na haya yote, amen, Kristo siri yake kwao ilifanywaje?
Amina. Ilifichwa.
Ilifichwa. Lakini anawaambia ndiye mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi Oh, neno linasema ndiye aliye juu
Ya mwili. ya mambo yote.
Ndiye aliye juu
ya mambo yote.
Aliye juu ya mambo yote ni nani? Si Mungu maana yake?
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa nini hapa anasema huyo ndiye aliye juu ya mambo Mungu mwenye Mwenye kuhimidiwa milele.
yote? kuhimidiwa.
Unajua kuhimidiwa kwa Kiswahili kizuri? Mungu mwenye kusifiwa.
Amina.
Ndio maana duniani hapa makanisa yote, sifa zote za nyimbo anaimbiwa nani?
Yesu.
Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa wanaweza kumsifu Yesu lakini mioyoni mwao hayupo. Kwa wanamsifu wapi? Mdomoni. Wananiheshimu kwa midomo lakini mioyo yao iko mbali nami. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo na wewe usimuheshimu mdomoni tu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani cha kwanza anza wapi?
Moyoni.
Anza wapi?
Moyoni.
Anza wapi?
Moyoni.
Ndio uje wapi?
Mdomoni.
Mdomoni, kinywani. Kwa hiyo moyo wako umfahamu, moyo wako umjue, moyo wako umemwamini, moyo wako umempokea, moyo wako umemkaribisha ndani, moyo wako una neno lake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo kuna Wakristo wanasema kuna kuokoka duniani, si ndio?
Ndio.
Mdada mmoja wa chuo kikuu nilikutana naye Kariakoo pale, akaniambia sisi wanatufundisha dunia namna kuokoka na kuokoka mbinguni. Nikasema kama mbinguni kuna kuokoka, sasa kwa nini Yesu alikuja duniani? Kama kumbe kweli watu wakienda mbinguni ndio wanaokokea huko, si angebaki huko huko tu? Dhambi iko wapi? Mwanadamu yuko wapi? Shetani yuko wapi?
Duniani.
Si ndio?
Ndio.
Ibada iko wapi? Kwani mbinguni kuna ibada? Kwani mbinguni kuna kuhubiriwa neno?
Hapana.
Kwani mbinguni kuna kusali?
Hapana.
Mbinguni hakuna kusali. Hakutakuwa na kusali kule. Amen.
Amina.
Hakuna kule. Kule hakuna kuhubiriwa. Kule hakuna kusoma neno. Kwa sababu kule wako watakatifu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtakatifu ambaye ametoka kwenye dhambi, ana sababu ya neno tena?
Hapana.
Yeye kule kila siku wakati wote, yani inasema mtakatifu, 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 mtakatifu.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunainama, tunainuka.
Tunainuka.
Mtakatifu, Yeye amekaa pale kwenye kiti cha nini?
Mtakatifu.
Cha enzi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna neno lingine, ni hilo hilo. Mtakatifu.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kufundishana.
Ndio.
Kufundishana ni hapa. Hata usipokubali mafundisho hapa, ndio imekula kwako.
Amina.
Bwana, ndio maana kule kunaambiwa hakuna chochote kilicho kinyonge kitafanyaje?
Hakitaingia.
Hakitaingia. Sawa?
Ndio.
Sawa Samuel? Chochote kilicho kinyonge. Sasa kama wewe ibada yako hapa duniani ni ya ulegevu legevu, utaingia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe hapa duniani hauna hofu, mara siku moja unaogopa, siku nyingine una relax, hautaingia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Maana hata ibada yako, mahudhurio yako yanaorodheshwa. Yanaorodheshwa.
Sema mtumishi.
Bwana Yesu apewe sifa. Yanaorodheshwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba umehudhuria mara ngapi? Haleluya.
Amina.
Amen. Kwa hiyo jihadhari kwamba unaorodheshwa mahudhurio yako. Kwani kazini hamuorodheshwi? Hakuna kitabu cha kusaini?
Kipo.
Hakipo.
Kipo.
Shuleni hakuna kitabu cha kusaini?
Kipo.
Mwanafunzi aliyeingia, si ndio? Sasa mwalimu akipita anakuta saini yako pale kwamba ndio maana wameweka monitor. Kwa mwalimu, wanafunzi umehesabu leo wanafunzi wangapi?
Amina.
Fulani fulani leo hayupo.
Hayupo.
Hata mimi ndio monitor wako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaandikwa kule kitabu kabisa kwamba umehudhuria mara ngapi. Ndio maana kazini unaweza kukuta mwisho wa mwezi mshahara umepungua.
Umepungua.
Umepungua. Si mwisho wa mwezi mimi mshahara wangu 300,000, 400,000, 500,000. Mbona mwisho wa mwezi nimepata laki? Kumbe wenzako wametoa hesabu za siku zilizoingia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akukuokoa ucheze. Alikuokoa umpe ibada yake.
Amina.
Maana wewe kuna siri. Kwani Yesu alikuja duniani apigwe, auawe, atemewe mate, apigwe mijeledi? Sababu gani? Anatafuta watu wafanyaje? Wamwabudu. Mwambie ndio wewe. Mwambie jirani yako ndio wewe. Amekutafuta wewe. Amependezwa na wewe. Je, unampa ibada?
Amina.
Unampa? Sasa unaniangalia. Unampa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri za Mungu zina hao wamchao.
Wamchao.
Kama wewe ni mtu ambaye umepewa siri, usicheze. Majambazi kama wanaenda kuivamia benki, Kama wanaenda kuivamia benki, kwenye benki wa kwanza kumsaka ni nani?
Wanamkamata, wakishamshinda mlinzi yule, si wanaingia ndani?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wanaenda kwa wale materials wale, si ndio? Makalani wale. Unajua hela zinazokuja pale kwa karani ni ndogo tu. Amen.
Amina.
Na ili wafanikiwe wanamkamata meneja. Ndio mwenye funguo za nini? Za sefu. Sawa eh?
Ndiyo.
Wanalivamia kule, wanalikamata ile meneja kule. Ndio wanajua yule akishachukua ile funguo, sefu yote inachukuliwa. Wanakuja kuunganisha na zile za pale. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe ndio una siri za nani?
Za Mungu.
Sasa shetani hapa duniani anayemsakama ni nani? Ni wewe. Ndio maana anakufanyia kila namna usiofike mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akikukamata ehe. Hivi nyie kiongozi wenu, kiongozi wako ni nani? Ibada zenu mnafanya saa ngapi? Si ndio? Kwa hiyo wewe unatoa siri zote za maombi, siri za mchungaji, siri za nani? Haleluya.
Amina.
Si kweli?
Kweli.
Si kweli? Ili uweze kuamini, ukutane na mtu aliyeanguka kiroho. Aseme mambo ya ovyo.
Anasema
Anatoa siri za kanisa.
siri.
Na anayetoa siri za kanisa ni nani? Ni muasi. Ni muasi, mtu aliyerudi nyuma.
Nyuma.
Na kwa nini anatoa siri? Ameshatekwa tayari. Sawa? Ameshafanyaje?
Ameshatekwa.
Ameshatekwa tayari. Ndio anatoa siri zote.
Zote.
Sasa nyinyi mnasema fulani alikuwa kwenye kanisa lile, mbona kila kitu anatuambia? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usitoe siri za kanisa.
Amen.
Ndio maana jambazi mwiko wao anakwambia mimi unachokitaka sitakwambia mpaka nakufa.
Nitakwambia.
Sitasema. Wewe sema, sisi tutakuacha huru. Anajua waongo hawa. Nikisema ndo ananifanya nini?
Animaliza.
Bora tu nife na siri ili wale jamaa waendelee.
Siri
Sasa kama yale majamaa yanakula kiapo, wewe hujakula kiapo? Wewe hujakula kiapo?
Nimekula.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama unaacha imani, acha we.
Wewe.
Acha we, umeshindwa. Lakini usiharibu. Na bahati mbaya iko hivi, bahati nzuri iko hivi. Hata uliambia vibaya gani kanisa, si kwamba Yesu ataokoa. Ndio uzuri wenyewe.
Amina.
Wewe utasema sema huko, ukija kuchungulia, watu wapi wameingia?
Wameingia.
Wameingia. Haleluya.
Amina.
Yaani itakuwa hivi, wataingia na kutoka, wataingia na kutoka mpaka siku ya mwisho atakapokuta Yesu ndio hao hao. Sasa na wewe jitahidi ufe na siri yako ya Kristo.
Amina.
Sio unakufa siri zote umezitapika, alafu unazikwa mwenyewe. Haleluya. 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 Heri wafao katika matendo ya haki yanafuatana.
Bwana.
Sasa wewe haki yote umeimaliza wapi? Duniani, kwa maadui umeitapika huko. Alafu unabaki na uovu wako. Ingia na haki yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen. Korinto wa kwanza 4. Korinto wa kwanza 4:1. Korinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Moja inasema, mtu na atuhesabu hivi Kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
Mbili. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Sasa kama ni wakili lazima uwe. Kwa nini vitu vingi watu wanaenda kwa wakili? Kwa sababu wakili ni mtu anayetunza Yaani wakili ana kiapo cha uaminifu.
Siri.
Usione wale mawakili wote, wale mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, mawakili wa vyombo vyote, lazima athibitishwe na mahakama kuu. Amen.
Amina.
Wanakula kiapo kwa jaji nani? Jaji kiongozi. Wote wanakula kiapo pale. Na mojawapo ni cha uaminifu. Hakuna kutoa siri ya mteja wake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kutunza yale mafaili. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo sifa mojawapo ya mtu wa Mungu anayemcha Mungu awe mwaminifu. Mgeukie jirani yako, wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu?
Wewe ni mwaminifu.
Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Ngoja nikwambie hivi. Ili mtu akitaka kuokoka anaenda wapi? Mtu akitaka kuokoka anaenda wapi? Si lazima anakuja kwangu? Si anakuja kwa mtu?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Amen. Mtu akitaka kufundishwa anafundishwa wapi? Si kwa mtu ambaye anayemjua Kristo, ana siri za Kristo, kwamba hawezi kuokolewa bila mtu, hawezi kuamini Yesu bila mtu, hawezi kuabudu bila mtu, kwa sababu yule mtu ambaye ndio wakili ndio anakufundisha wewe namna ya kuabudu, anakufundisha wewe namna ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wewe ndio una siri za Mungu. Mimi hapa nilipo ndio nina siri. Amen.
Amina.
Ndio maana mko mbele yangu. Haya, siku mtoke nyumbani, amen, alafu mfike hapa saa 1, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, alafu mchungaji amenyamaza kimya kabisa, hajatoa utaratibu wowote. Amen. Haleluya.
Amen.
Hivi leo huyu mchungaji vipi? Huyu mchungaji yuko wapi? Masimu mtayatafuta. Mtapiga. Jamani, mtafute simu ya mchungaji. Haleluya.
Amina.
Alafu baadaye ukiona muda wenu sasa mnaanza kukamatana wenyewe kwa wenyewe. Wewe fulani tufundishe bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe una siri. Bila wewe kuwa kuzijua hizo siri, hutamhubiria mtu habari ya imani. Na ukumbuke mtu unapomhubiria anakuamini wewe. Sasa kama wewe unaaminiwa, alafu wewe si mwaminifu, unamvunja, unamrudisha, unamwangusha, unamuua. Sasa wewe ukimuua wakati Yesu anataka ajidhihirishe, ajifunue, ajulikane, wewe unachangia kumuua, atakuua wewe. Kwani kwa Petro inasemaje? Hukumu itaanza wapi? Hukumu itaanzia wapi? Itaanzia nyumbani mwake, kwenye kanisa, watu waliomwamini. Wewe ataanza na wewe. Ndio maana nakwambia nyuma kule, anaorodhesha. Anaanza na wewe. Sema ataanza na mimi.
Ataanza na mimi.
Ataanza na mimi.
Ataanza na mimi.
Sasa usipokuwa mkweli, usipokuwa mwaminifu, usipokuwa mkamilifu, usipotenda haki, usiposema kweli kwa moyo wako, Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kukulamba wewe.
Amen.
Sio kitu cha kawaida. Na mara zote hata mwalimu darasani, kama na watoto wake kwa pale shuleni, kama na yeye watoto wake wako miongoni mwa watoto watukutu, kwani anaanza kuchapa wale wengine? Anaanza mtoto wake.
Mtoto wake.
Sisi tulikuwa tuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Kilimanjaro, nywele zake anachana kama mlima hivi. Ana fimbo kwa ofisini kwake, hata akuchape mara ngapi haikatiki. Bwana, siku moja tulifanya kosa La kuongea ongea darasani. Watoto wake akaweka pale. Wewe walitandikwa. Sasa sisi kwenye madeski tunasema sasa kama mtoto wake tunamchapa hivi, sasa sisi itakuwaje?
Hatari.
Tunahangaika kuchukua madaftari kusudi huku nyuma huku kusudi.
Kusije kukaiba.
Jeladia.
Nakwambia mwanafunzi anakuja hapa, nyama ya serikali amesimama hapa. Tumevaa kaptura. Jamaa na lamba midaftari ya poromoka. Mwambie Bwana Yesu ataanza na wewe. Wewe kuabudu si lele mama.
Amina.
Sawa?
Amina.
Hasira yote aliyogongomea msalabani itakumalizikia wewe.
Hatari.
Kweli nakwambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakumbuka alivyotemewa mate, atakumbuka alivyopigwa makofi, atakumbuka alivyopigwa mijeledi, atakumbuka. Yaani wewe ndio mimi nimekufa kwa ajili yako afu wewe unafanyaje? Hebu tutafakari tu hapa. Hivi ni kwamba hivi, maana nasema maana sasa hivi anasema usidharau wema wa bali wema wako unakuvuta upate kufanyaje? Usipotubu unajiwekea akiba ya nini? Unajua akiba ya hasira. Yaani umechochea, umechochea, umechochea. Sasa hasira limefanyaje? Limejaa. Hivi siku wewe, siku ambayo mtoto wako umemkemea, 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 siku ya kuamua kumchapa, kwa hasira inakumbuka kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili.
Nimekemea. Hatari.
Kwa hiyo fimbo zinazidi kuongezeka.
Unaorodhesha.
Maana nasema leo ndio utanikoma leo. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu ana huruma na sisi leo. Leo wapendwa. Kweli. Mwambie jirani yako Bwana Yesu ana huruma na wewe leo. Lakini baada ya hapo hana huruma na wewe tena. Kwa sababu utaonekana umemdharau. Haleluya.
Amina.
Amen.
Vasco, hebu simama. Ulipoanza kujifunza ufundi kule wa magereji, bosi wako ulipokuwa unakosea kosea unafanya anafanyaje?
Nakuadhibu.
Haujalamba makonde kwa bosi?
Sio moja, mengi.
Ni mengi, lakini uvumilivu wako umekupa nini?
Umenipa kitu, umenipa ujuzi toka.
Umekupa ujuzi, si ndio? Unaona? Ndivyo ilivyo. Sasa sisi leo Yesu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sisi leo Yesu makofi yake ni kwenye neno.
Amina.
Sawa?
Ndio.
Amina.
Fimbo zake leo ni kwenye nini?
Kwenye neno.
Ndio maana kuna linakuja neno ambalo linapita kama upanga ni cha. Haleluya. Kwa hiyo neno ndio linalokupiga leo.
Amina.
Neno ndio linataka likurudishe kwenye mstari leo, leo.
Amen.
Sasa usiposikia neno leo, usipopata maumivu ya neno leo ili kubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake hautabadilika, utakuwa sugu.
Amina. Tena.
Sasa sugu ndio utasubiri na yeye sasa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amina.
Biblia inasema utendapo dhambi ogopa. Sio kitu cha kuchekelea. Yaani unapokosea katika mambo ya Mungu fanya nini?
Ogopa.
Ogopa. Huzunika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe unaogopa? Eh? Unaogopa? Wewe unaogopa?
Ndio.
Ni faida yako. Sawa?
Ndio.
Amen.
Amen.
Na mimi ninachokifanya hapa ni faida yangu. Na wewe fanya nini?
Faida yangu.
Faida yako. Na tena nikwambia hivi, chezea mambo Mambo yote chezea, lakini usiyachezee mambo ya Mungu.
Yote.
Amen.
Nakwambia ukweli.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mambo mengine yote yanaisha baada ya wewe kufa, lakini mambo ya Mungu yataanza na wewe baada ya wewe kufa. Ndio maana maandiko ya kwamba baada ya kufa kinachofuata nini? Unaona hapo? Sasa hivi hukumu haipo. Sasa hivi tuna mabaraza madogo madogo tu, lakini baada ya kufa nini? Hukumu. Kwa hiyo mambo yote, lakini mambo ya Mungu usiyachezee. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Lakini mtu anayejua mambo ya Mungu yuko tayari kufa, lakini asimkose Mungu.
Amina.
Nakwambia ukweli, labda hiyo siri haijafunuliwa kwako, lakini kama umefunuliwa hiyo siri ukajua undani wa Mungu, undani. Stefano aliwaambiaje? Aliwaambiaje wakati wanampiga mawe? Hakukimbia, anawaambia ukweli kuhusu Mungu. Ninyi hamjatahiriwa mioyo wala masikio, ndio maana mnampinga Roho Mtakatifu siku zote. Paulo, Petro, Stefano, kila siku nyinyi mnampinga. Yaani anaongea katika ule ukali wa kimungu, amejaa, Biblia inasema amejaa Roho. Amejaa Roho, haogopi mawe. Amejaa Roho, anawaambia ukweli. Ninyi hamjatahiriwa. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, ndio maana mmekuwa wagumu, hamyasikii maneno ya Mungu. Wakamwambia sisi hatujatahiriwa. Na Myahudi hakuna kitu anachukia umwambie hajatahiriwa. Yaani unamfanya yeye ni mchafu, unamfanya yeye ni kafiri. Mimi sijatahiriwa, sijatahiriwa. Lakini yeye anawaambia hamjatahiri mioyo. Mmetahiriwa kwenye mwili ndio. Kwani Roho Mtakatifu anapingwa na mwili?
Amina.
Si moyoni wanakopinga.
Ndio.
Anaambia moyoni hamjatahiriwa. Na ni kweli mtu aliyetahiriwa moyo ni mnyenyekevu.
Amen. Amina.
Mtu aliyetahiriwa moyoni anaogopa sana kumkosea Mungu.
Amen.
Mtu ambaye ametahiriwa moyoni, moyo wake umetahiriwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hana njia za kona kona.
Amen.
Ananyosha mambo.
Amina.
Anautiisha mwili wake.
Amina.
Anaudharau mwili wake.
Amen.
Anampa heshima Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamaa anawaambia maneno ya Mungu na wao kwa sababu hawana neno la Mungu, hawana Mungu, wakamkasirikia. Na ndivyo ilivyo. Kama uweke neno la Mungu, hujui maana ya Mungu, mtu akikwambia vizuri maneno ya Mungu, wewe unamkasirikia.
Amina.
Walimpiga mimawe Stefano. Amen.
Amina.
Lakini alibaki kusema ukweli,
Ukweli.
Kweli.
hakuogopa. Na akamwambia Bwana Yesu, pokea roho yangu. Lakini hii dhambi hiyo unanipiga na mawe, wasamehe.
Amen.
Aliwaambia ile dhambi ya kupiga sio ya kumpinga roho, ile dhambi ya kumpiga na nini? Ya kuua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakati mwingine hata nyinyi mnanipiga na mawe. Sasa nyinyi hamnipigi na mawe haya ya barabarani, haya maneno. Ninyi nipigeni na mawe, lakini na mimi siachi kuambia ulio kweli. Siachi kusema iliyo kweli. Siachi kuambia iliyo kweli.
Amen.
Siachi kuambia iliyo kweli.
Amen.
Siachi kuambia iliyo kweli.
Ndio.
Siachi kuambia iliyo kweli.
Amina.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitaacha kuambia iliyo Amen.
Kweli.
Mkiniua na nchi mtakufa. Mtakutana na huyu mhukumu wa haki.
Amina.
Kweli lazima.
Ihubiri.
Sasa nani aambie ukweli? Si wewe? Haleluya.
Amen.
Lakini pia nisiposema ukweli mtasema mchungaji gani? Si pale pale tena. Sasa bora niseme ukweli, niambiwe mchungaji gani huyu? Bora niseme Maana usiposema kweli, sasa hivi mchungaji ameshabadilika kabisa.
Kweli.
Sasa hivi alivyokuwa zamani, sasa hivi sijui roho gani imemwingia, sijui roho gani imemvaa tena. Sio yule. Wakati ule neno akiongea neno lake lilikuwa linachoma, lakini sasa hivi neno akiongea baridi. Sasa bora wapi jamani?
Bora moto.
Si bora tu useme ukweli, hata upigwe na mawe.
Ukweli. Haleluya. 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 Mtu mmoja anaweza akaja akapona, akawa nyuma ya mchungaji. Mimi sijui ni wewe. Mwambie jirani yako, wewe utakuwa nyuma ya mchungaji?
Amina. Wewe.
Mwambie, au wewe unamkasirikia mchungaji? Unamchukia?
Hapana.
Akiwaambia ukweli.
Kweli.
Sisi tunapokuwa mbele ya mchungaji wetu, tunapokuwa mbele ya mchungaji wetu sisi wachungaji, hata mimi ninapokuwa mbele ya mchungaji wetu anapotufundisha, amen, akimaliza tunaenda kumpa mkono, mwambie hakika mzee, Mungu amekutumia neno limenigusa.
Amina.
Unaenda mbele mwenyewe unalia. Mimi kuna siku moja tulikuwa kwenye ibada pale Moshi, alikuwa anafundisha mgeni mmoja mzungu kutoka Marekani. Yaani kila akifundisha kama ananiambia mimi. Sasa jiulize, yuko Marekani na mimi niko Tanzania, niko Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ibada yangu yote nilikuwa ni kuomba tu. Nilikuwa ni kuomba tu, nalia na muomba Mungu anirehemu anisamehe. Nilikuwa naomba tu. Nilikuwa yale maneno yalishajaa kwenye moyo wangu, sasa yanatoa toba tu, yanatoa toba tu, yanatoa toba tu. Maanake pale ndio unajisafisha, unajitakasa, unaondoa yale zile sumu zilizoko ndani zinaondoka. Sio kutoka ndani ya kanisa, au mzee yule sasa wapi na mimi nakaa Dar es Salaam, mzee yule yuko Moshi. Ananifahamu ninachokifanya au? Lakini roho hana mipaka.
Amina.
Roho hana mipaka. Roho hana mipaka.
Amen.
Roho wa Yesu hana cha nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Roho wa Yesu yuko wapi? Anaona kila mmoja. Kila kitu anaona. Anakuona wewe ulipo. Anakuona unachofanya. Anakuona hapo nyumbani. Anakuona kwenye mtaa ule. Anakuona kule unakosoma. Anakuona kule kazi unakofanya. Anakuona sokoni unakoenda.
Ndio.
Anakuona chumba tunachoingia.
Amen.
Anakuona mpaka wewe na yule.
Amina.
Anakuona.
Amen.
Sasa ukija hapa anayafunua sasa. Haleluya.
Amina.
Wewe utasema ananisema mimi? Mimi nakufundisha wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani nimekuja hapa kufanywaje?
Amina.
Kanisani tumekuja kusemwa.
Ndio.
Kanisani mambo ya Mungu yote kazi yake ni kusema kuwaambia watu
Sema watu.
Amen.
ubaya wao au wema wao au uzuri wao, makosa yao au sahihi wao.
Amen. Ndio.
Lakini sehemu chache sana Mungu anawabariki watu. Sehemu nyingi ni kuwaonya. Maana mwanadamu sehemu nyingi anakosea. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe ukosee? Wewe hujakosa?
Hujakosa.
Toka Jumatatu mpaka leo hujakosea?
Tokea Jumatatu mpaka leo.
Umekosea bwana. Haleluya.
Amina.
Pamoja na hayo, ingia nyumbani mwa Bwana ili uje kuonywa, ili uje kukemewa.
Amen.
Kukemewa maana unakuja kutengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanapenda ibada? Sikai nyumbani. Kuna mtu mmoja hapa ananifurahisha. Haleluya.
Amina.
Anafanya kazi lakini anajitahidi. Jioni lazima aje. Akikosa anapiga simu, mchungaji, kwa kweli leo nimesimama barabarani. Na ukiangalia kweli anatoka kazini muda ambao tegemea kuwahi, anafika barabarani nakuta gari imefanya nini? Nimechelewa. Lakini Mungu anajua nia yake. Anajua dhamira yake. Na Yesu pale anasema sisemi, nasema ukweli katika Kristo, sisemi dhamira yake inafanya nini?
Inamshuhudia. Kwa hiyo dhamira yako inakushuhudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fedha inaendelea, itakuwepo na itaendelea Na Biblia inasema hakuna mtu ashibaye fedha.
Kuwepo.
Amina.
Umekusikia mtu ametosheka fedha?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu hivyo hivyo. Wala hakuna mtu atakayesema mimi nimetosheka.
Tosheka.
Kwa Mungu hakuna kutosheka neno. Kila siku wewe ni mhitaji.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile kwenye fedha, kila siku ni nini?
Muhitaji.
Hakuna anayeshiba fedha.
Amina.
Kwa hiyo vingine ni kuziacha niende kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akikuona katika moyo wa aina hiyo, ndio maana anasema uvuli wake utakufanya nini?
Utakufunika.
Utakufunika. Haleluya. Hakuna atakayesimama kinyume chako akafanikiwa. Watarudishwa Watarudishwa Watafedheheka kwa ajili yako.
nyuma. nyuma. Amina.
Amen. Wataaibika kwa ajili yako. Lakini hutaaibika wewe.
Amen.
Hutafedheheka wewe.
Amen.
Hutarudishwa nyuma wewe.
Amen.
Watarudi nyuma wao.
Amina.
Wataanguka wao.
Amen.
Watakufa wao.
Amina.
Watakataliwa wao.
Amen.
Watafukuzwa wao.
Amina.
Lakini Bwana atakusimamisha wewe.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Kuna wimbo mmoja unasema hivi: kama pombe nilikunywa, nilikunywa, lakini sikutosheka. Tusimame.